Hamisa Mobeto upande wake mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa, na hili linafanya watu wajiulize ni nini haswa kinaendelea, mbona Hamisa kila kukicha habari zinakuwa njema? Hilo ni jambo ambalo tunajiuliza sana. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, mwaka huu 2023 Hamisa Mobeto ametuonyesha namna gani ambavyo Valentine yake ilikuwa vizuri, kwa sababu mpenzi wake alimtumia zawadi nyingi sana, alimpa pesa zaidi ya milioni 15 just for Valentine. Hilo ni jambo ambalo tulijiuliza, jamani, inakuwaje mpenzi wake Hamisa anafanya hivi vyote kwa ajili tu Hamisa aweze kuwa na furaha, kwa ajili tu Hamisa aweze kuwa tofauti na wanawake wengine. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema hizi zawadi Hamisa anajinunulia yeye na anajikabidhi yeye kama yeye. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema hapana, Diamond Platnumz anahusika kwa asilimia kubwa sana kumnunulia zawadi hizi Hamisa Mobeto. Kuna baadhi ya watu bado wanahisi kwamba Hamisa na Diamond Platnumz huenda bado wakawa ni wapenzi, lakini mapenzi yao wamefanya yawe siri. Lakini ukiachana na hizi zote, mwaka jana Hamisa Mobeto pia alinunuliwa gari ya thamani zaidi ya milioni 88, ni Range Rover. Hivyo watu wanajiuliza bado Hamisa inakuwaje? Sasa leo hii Rick Ross amethibitisha kwamba bado yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobeto. Unajua, mwanzoni tulihisi kwamba huenda ni tangazo, huenda ni kiki. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawaamini kama ni kweli Rick Ross pamoja na Hamisa wanaweza kutoka, kwa sababu tabia ya Rick Ross bado inaonekana ni mtu ambaye hajatulia na vitu kama hivyo. Sasa leo hii Rick Ross amethibitisha kwamba bado anampenda Hamisa Mobeto. Hivi karibuni kuna story moja ya Rick Ross ambayo imesambaa sana mtandaoni ikisema kwamba Rick Ross ametengeneza sakafu yake, ametindua sakafu ya zamani na ametengeneza sakafu mpya kabisa pale chini nyumbani kwake, na gharama ya hayo mambo yote ametumia zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Sasa imagine bilioni 5 imeishia kwenye sakafu tu nyumbani kwake, kubadili sakafu nyumbani kwake. Sasa imagine ni shilingi ngapi ambayo anaweza kutumia kwa ajili ya kumfanya Hamisa Mobeto aweze kuwa na furaha. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa, na leo hii kuna picha nzuri kabisa jana usiku Hamisa aliziposti, na hizi picha pale chini tunamuona Rick Ross ameweka emoji za love akimaanisha kwamba anampenda sana Hamisa Mobeto. Sasa huenda huyu mwanaume ndiye ambaye anampatia jeuri Hamisa Mobeto, japokuwa mpaka sasa hivi Hamisa hataki kuweka hadharani, lakini kama unakumbuka vizuri zile video za Dubai kipindi kile Hamisa anamkisa Rick Ross na vitu kama hivyo, hilo ni jambo ambalo lilikuwa wazi kabisa. Rick Ross pamoja na Hamisa wanatoka, na kuna muda hapo katikati walikuwa wametulia kidogo, walikuwa hawakomentiani na vitu kama hivyo, tukahisi kwamba huenda Hamisa ameshabwagwa na Rick Ross, lakini sasa hivi tunaona mapenzi yao yamerudi kasi. Tunaona picha mbalimbali za Hamisa, Rick Ross pale chini na comment. Basi ni jambo la kufurahisha na ni jambo ambalo linazidi kutufanya Tanzania tujisikie proud kabisa kuona kwamba Rick Ross pamoja na Hamisa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Asante sana na nikutakie siku njema.